Litastawu ala dhuhurihi, na hapa akasema idha stawaitum alaihi, juu yake, ay ala dhuhuri, mtakapokuwa mmekaa sawa sawa juu yake. Watakulu, na mseme basi kwa shukurani, subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Mseme maneno haya. Ndio maana watu wanafundisha kuwa ni dua kubwa hii kusoma baada ya kupanda nini chombo, na wengi wanasema sunna kusoma dua hii. Sunna vipi yake? Imetajwa kwenye Qur'ani yake? Sunna inatajwa wapi? Kwa nini hadithi ya Mtume? Sunna kusema subhana alladhi sakharana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sunna gani? Fardhi hii. Hii ni fardhi bwana, si sunna. Tusameane. Kwa mtazamo wangu nasema hii ni fardhi, si sunna. Ukisahau masala mengine, lakini ukikumbuka hii ni fardhi. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, yake kisha mkumbuke neema ya Mola wenu. Kukumbuka neema ni sunna au fardhi? Fardhi bwana, tumeipunguzia makali, hii iko juu bwana. Tena anasema wazi, watakulu, na mseme. Tumefahamiana? Watakulu, na hii wau harfu atfi inasema vipi? Litastawu, lamu la amri au lamu liajlihi, ili mpate kuwa hapo. Wengine wanasema ni lamu la amri na wengine wanasema lamu liajlihi, kwa ajili yake. Na hapa inaelekea ni kwa ajili, kwa sababu kukaa sawa sawa si lazima iwe amri. Ala dhuhuri, juu ya migongo yake. Thumma, kisha tadhkuru, mkumbuke. Hiyo nini sasa? Amri si amri ya kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Neema rabbikum idha stawaitum alayhi, mtakapokuwa sawa sawa juu yake. Wa taqulu, na mseme. Atuambia Mwenyezi Mungu, hapo unasema sunna ya Mtume. Mtume kaitekeleza hii, na sisi tunatakiwa tuitekeleze. Tumeisahau basi, hilo jambo jingine. Tumefahamiana? Mseme subhanalladhi, utakatifu ni wake yule ambaye sakhara lana hadha, ametiisha kwetu jambo hili, amelidhalilisha kwetu jambo hili, limekuwa dhalili, amelitiisha, yani kalifanya litii, kalipa utii jambo hili kwetu. Kama lingegoma hili ingekuwa balaa. We ikigomea pikipiki tu unafanyaje? Acha hiyo baskeli tu, usukani haupindi, ndio unakwenda roundabout pale uko Kwerekwe, spidi wangu wangu unashuka, na mbele linakuja gari lina mawe, na wewe unataka kupinda, usukani haukubali, hautii amri yako, unafanyaje? Unakamata breki, vipira vyote vimeachia, pa, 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 pa. Utachupa ndugu yangu, utakuwa goalkeeper, utaliacha baskeli likagonge huko. Baskeli tu ikigoma balaa. Huyu mnyama akigoma, na yule tembo ndio zaidi, akikugomea yule shuka bwana, yule ule mkonge wake anarudisha nyuma, anakuzonga hivi kwenye shingo, anakwambia baba, hapa mgongoni usipande, fup, anakutupa. Na ngamia naye ana balaa kubwa. Ngamia kama hakutaki anakubwaga, alafu anakukanyaga, na ukiendelea mara ya pili anakutafuna, anakung'ata, na meno yake yanacheza hivi, mdomo wa ngamia unakwenda huku na huku, anasaga kama vile punda, kama mkasi. Sasa hawa lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kawadhalilisha, sisi tukaweza kufanya tunavyotaka. Tulipe uzito mkubwa zaidi kuliko tunavyolipa jambo hili haki yake. Wama kunna lahu, na hatukuwa kwa jambo hili mukrinina, wenye kuambatanishwa nalo au kuambatana nalo. Jambo hili hatukuwa wenye kuambatana nalo, Yako mambo tumeambatana nayo sisi, mikono tunayo, tumezaliwa tunayo, tumeambatana nayo, miguu tumeambatana nayo, lakini hatujazaliwa tumeambatana na ng'ombe au mbuzi au kondoo au ngamia au farasi. Tumemkuta hapa hapa, lakini kapewa udhalili, tunamwendesha kama mkono wetu, tunamwendesha kama mguu wetu. Unampakia mzigo punda mpaka akipanda mlima anatoka kinyesi, pigwa mabapa ya mapanga. Kule India wamewatengenezea ng'ombe na punda nepi. Hizi nepi za watoto wadogo kule zimetengenezwa za mikoba, anafungwa nao kama suruali kutoka chini mpaka hapa, inafungwa na mkanda kwenye tumbo, na ndani mnatiwa kidogo manyamnyam, anajisaidia mle mle, kwa sababu wametunga sheria katika miji mikuu yote, vinyesi vya wanyama barabarani havitakiwi. Jioni anavuliwa mzee nepi yake, vinamwagwa, anapigwa mkosho kidogo, anaambia kesho weka wazi leo kidogo, sifanye vidonda. Nepi si huku bado hatujampiga nepi ng'ombe, anaviachia tu njiani. Tizama anapoviachia, akibeba mzigo mkubwa vinamtoka. Wewe unafikiri anapenda vimtoke pale? Tunamtesa, tunamfanyisha kazi kuliko uwezo. Ingekuwa gari lako wewe linapanda mlima, umepakia mzigo mkubwa, unamwambia tajiri, itabidi uniongezee pesa. Unasikia gari inapolia hiyo, gia hazitaki kuingia, mara unakuja unapanga mawe nyuma isije karudi kinyume nyume. Huyu mnyama piga makofi tu, piga tu mapanga, na huyu ana roho. Kwa nini? Na mashekhe tumenyamaza, hatusemi, mpaka wanasema wanasiasa. Inaonekana kama vile viongozi wa kisiasa wana huruma zaidi na wanyama kuliko sie. Si kweli. Tunachelewa sana sisi tunaitwa wanazuoni kwenye hutuba za Ijumaa, kwenye membar, kwenye nini, kukemea mambo ambayo yamezagaa katika jamii na ambayo ni mabaya, mpaka wanaanza tena wanasiasa wakianza kusema utakuwa unatetea serikali. Kwani kumtetea mnyama ni kutetea serikali? Si kutetea serikali bwana, hizo ni haki zake katika ulimwengu. Misri iliwahi kushtakiwa Umoja wa Mataifa kwa sababu ya kuwaonea punda. Punda anafungwa gari, halafu hapa anachomwa moto kwenye tako, anafanya donda kwa makusudi, halafu ile anakaa na spoki yenye ncha, akishampakia mzigo anachoma, anaongeza spidi. Akitaka kumuongeza spidi, nataka 100 sio 80, anakwenda zaidi. Likianza kupona donda, anachomwa tena moto. Kusema hii ndo speedometer. Kidonda kwenye paja la punda ndo speedometer. He. Wakashtakiwa Umoja wa Mataifa, Misri ikashtakiwa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za wanyama, wakaagizwa waache mara moja, na atakayefanya hivyo atashtakiwa na dunia kama itamtaki serikali. Uislamu unatetea viumbe wote, kila mmoja na haki yake. Basi wama kunna lahu muqrinin, hatukuwa kwake huyu mnyama kuambatanishwa naye, kwa maana kaumbwa mbali na sisi tumeumbwa mbali, wala si sehemu ya viungo vyetu, wala si nguvu kazi yetu sisi. Sisi tumepewa vidole, tumepewa mikono, viganja, tumepewa mikono, miguu, kichwa na nini. Mbona we hubebi mzigo kichwani mwako unaompakia mnyama? Kama si Mwenyezi Mungu kukupa ruhusa, sisi tulikuwa tujaambatanishwa naye huyu. Wa inna ila rabbina, na hakika sisi kwa Mola wetu la munqalibuna, kweli tunarejea, tunapinduka kila siku. Atatuuliza mmeitumia vipi neema hii.